Ili ufanikiwe kwenye biashara, unapaswa kujua mambo ambayo hayajulikani na kila mtu. Ikiwa unachokijua wewe ndicho ambacho tunakijua watu wengi, utaishia kupata matokeo ya kawaida. Ili upate mafanikio makubwa kwenye biashara, unapaswa kujua mbinu za masoko ambazo hazijulikani na kila mfanyabiashara, unapaswa kujua mbinu za mauzo ambazo hazijulikani na kila mtu. Sasa katika siku ya leo bwana, nataka nikufundishe moja ya kanuni muhimu sana itakayokupa wateja wengi na itakayokupa faida kubwa kwenye biashara. Hii ni kanuni ya Pareto Principle au 80/20 Principle. Ni kanuni ambayo imewasaidia watu wengi kupata matokeo makubwa kwenye biashara na imewapa matokeo makubwa na imewafanikisha kwenye biashara ndani ya muda mfupi. Wakati wengine wanahangaika na kupata tabu kwenye biashara na kufunga biashara zao, wao walioitumia kanuni hii wameweza kupata faida kubwa sana. So angalia ni kwa namna gani unaweza ukaitumia hii kanuni ya Pareto kwenye biashara yako. Karibu sana bwana, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa fedha niliyethibitishwa na Benki Kuu, yani Certified Financial Educator, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika YouTube channel yangu, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. So kama nilivyokuambia, leo nataka nikufundishe kanuni ya Pareto, kanuni ambayo itakusaidia kupata wateja wengi kwenye biashara yako, itakayokusaidia kupata faida kubwa kwenye biashara. Na hii ni kanuni ambayo iligunduliwa na mwanauchumi anaitwa Vilfredo Pareto kutoka Italy. Ni kanuni ambayo ina apply kwenye maeneo mengi, inatumika kwenye maeneo mengi, inatumika kwenye kilimo, inatumika kwenye uchumi, inatumika kwenye afya, inatumika kwenye siasa, yaani kwenye kila eneo kwenye maisha. Nitakupa mifano kadhaa. Kanuni ya 80/20 inasema kwamba, nitaanzia kwenye mfano wa kawaida wa kijamii. 20% ya barabara zinasababisha 80% ya ajali. Yaani ni barabara chache ambazo zinaleta madhara zaidi kwenye nchi. Mfano wa pili, 20% ya magonjwa yanaleta 80% ya vifo. Yaani kuna magonjwa machache yanayoleta madhara zaidi. Hapo naelezea kwenye upande wa madhara. Nikija kwenye upande wa faida, 20% ya wateja wanakupa 80% ya mapato kwenye biashara yako. Yaani kuna wateja wachache ambao wanaleta faida kubwa kwenye biashara. Huo ni upande wa faida. Upande mwingine wa faida, 20% ya bidhaa zako zinakupa 80% ya mapato kwenye kampuni au biashara yako. Yaani kuna bidhaa chache kwenye duka lako, kuna bidhaa chache ofisini kwako ambazo ndo zina faida zaidi. Kwa kanuni ya 80/20 au kanuni ya 80/20 inasema machache yenye umuhimu na mengi yasiyo na faida. Sisi tunaelewana hapo? Sasa unaweza ukaitumia kanuni hii ya 80/20 ikakupa matokeo makubwa kwenye biashara, ikakupa faida kubwa kwenye kile unachokifanya. Sasa kwenye biashara kuna namna tatu ya kutumia kanuni hii ya Pareto au 80/20 rule au kanuni ya 80/20 kuongeza faida. Namna ya kwanza ya kuitumia kanuni ya Pareto kwenye biashara ni kwenye bidhaa. Sasa kanuni hii inasema kwamba 20% ya bidhaa zinaleta 80% ya faida kwenye biashara au ya 80% ya faida kwenye kampuni. Yaani kama kampuni yenu au biashara yenu ina bidhaa 10, ni bidhaa mbili ambazo ndo muhimu zaidi. Kwa lugha nyingine, hizi bidhaa mbili ndo mnatakiwa mzitengeneze zaidi zisiishe. Hizi bidhaa mbili ndo ambazo mnatakiwa muhakikishe mnazitangaza zaidi kuliko bidhaa zingine. Kwa mfano hapa dukani kwetu tuna vitabu vingi sana. Tuna kitabu kama hiki Your Money or Your Life, tuna kitabu kama hiki cha Tony Robbins, tuna kitabu kama hiki Seven Habits. Sasa kwenye kutangaza hatutakiwi kutangaza vitabu vyote kwa spidi sawa. Tunachotakiwa kuangalia ni bidhaa zipi zinazouzika zaidi ambazo ndo zinatupa faida zaidi. Kwa mfano dukani kwetu Rich Dad Poor Dad miongoni mwa vitabu vinavyouza zaidi. Kwa hiyo hivyo ndo vile vitabu ambavyo vinaingia kwenye 20% ya bidhaa zinatupa 80% ya faida kwenye duka letu. Sio kama utakuwa unanielewa. Kwa hiyo hata kwenye kutangaza unatakiwa utangaze zaidi zile bidhaa chache zinazokupa faida kubwa. Sio unatangaza bidhaa zote, unatangaza kwa spidi sawa na unainvest sawa pesa zako. Kwa hii ni namna ya kwanza kutumia kanuni ya Pareto kwenye biashara. Angalia ni asilimia gani, ni bidhaa zipi ambazo ni chache lakini ndo zinakupa faida kubwa. Ndio inaitwa 80/20 rule. Yaani kama una bidhaa 100 kwenye biashara yako, ni bidhaa 20 ndo ambazo zinachangia faida kubwa zaidi. Yaani 80% ya mapato kwenye biashara yanatokana na 20% kwenye nini? Ya bidhaa. Ni bidhaa chache zinazokupa faida kubwa. Hiyo ni namna ya kwanza kutumia kanuni ya Pareto kwenye biashara ili uongeze faida. Kwa mfano, si dukani kwetu kitabu ambacho tuna vitabu chache ambavyo ndio tunauza sana. Mfano mzuri ni Rich Dad Poor Dad, kuna usimamizi wa biashara na fedha cha Dr. Fred Msemwa, kuna Psychology of Money, Seven Habits. Hivyo ni vitabu ambavyo vinaingia kwenye 20% ya bidhaa zetu zinazotupa 80% ya mapato.
Kuna vitabu vingi hapa vichache ambavyo vinatupa faida kubwa. Hivi vingine sio kwamba hatuuzi, tunauza, lakini si kwa spidi kubwa zaidi, kwa volume kubwa zaidi. Sisi tunaelewana hapo? Kwa na wewe chunguza, kama unauza bidhaa, unaweza kuwa na bidhaa nyingi sana, lakini bidhaa chache ambazo ndo zimeshikilia biashara yako. Hizo bidhaa zisipokuwepo, hutoboi kwenye biashara. Hizo bidhaa zisipokuwepo, faida inakuwa ndogo sana. Hizo ndo bidhaa unazotakiwa kuzitangaza mara kwa mara. Hizo ndo bidhaa ambazo unatakiwa uzitengeneze kwa wingi ili uweze kuweza kupata faida kubwa. Hiyo ni namna ya kwanza kutumia kanuni ya Pareto. Namna ya pili ya kutumia kanuni ya Pareto kwenye kuongeza faida na mauzo kwenye biashara ni kupitia wateja. Nisikilize kwa makini hapa. Kama nilivyokuambia, kanuni inaitwa 80/20 rule au kanuni ya 80/20. Kanuni hii kwa wateja inasema hivi: 20% ya wateja wako wanakupa 80% ya matokeo kwenye biashara, ya faida. Yaani kwenye biashara yako ni wateja wachache ambao ndo wanakupa faida kubwa ukilinganisha na wale wateja wengi. Kwa mfano, kama kila mwezi unapata wateja 100, elewa kuwa ni wateja 20 tu ndo ambao wameshikilia biashara yako. Ni wateja wachache ambao ndo wameshikilia biashara yako. Hawa wateja wachache unapaswa kuwatambua. Unapaswa kutambua 20% ya customer wako wanaokupa 80% ya profit. Unanielewa mpaka hapo? Unakuwa unisikilize kwa makini. Kama hujaelewa wewe rudia tu kuisikiliza hii video tena na tena, ukielewa itakusaidia. Yaani kwenye biashara haijalishi unapata wateja wengi kiasi gani, ni wateja wachache walioshikilia faida kwenye biashara yako. Hao wateja wakikosekana, wasipokuwepo, biashara yako unafunga. Kuna watu waliwakosea hawa 20%. Wakasema mimi na wateja 1000 kwa mwezi, kumbe kwenye wale 1000 ni wateja 200 tu ambao wanashikilia ile biashara. Ukiwafukuza unaweza kusema nitabakia na wateja 800. Wale 800 wanakuta wananunua kidogo kidogo. Wakija wananunua kitu cha bei ndogo au wananunua mara moja moja, wanakuja wanapotea. Lakini kuna wale ambao ni 20% ambao ndio wanakupa 80% ya faida, ambao wanakuja mara kwa mara kila siku, na wakija wanachukua mzigo mkubwa. Kwa kwenye biashara nakupa kazi, nenda ukatambue 20% ya wateja wako ambao wanakupa faida kubwa zaidi kwenye biashara. Yaani kama kwa mwezi unapata wateja 10, watambue wateja wawili ambao ndio wanachangia mapato yako kwa asilimia kubwa. Alafu jua namna gani ya kuhudumia hao wateja. Nenda ukatambue 20% ya customer wako wanaokupa 80% ya profit ili uwahudumie. Customer care yako kwao iongezeke zaidi, isilingane, wateja wafanani. Kwa kwao unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unawapunguzia bei siku nyingine, siku nyingine unawapa offer free delivery, siku zingine unawapa nyongeza bidhaa, amenunua vitu. Kwa mfano mimi mteja amenunua vitabu 6 leo, kesho namuongezea na cha 7. Yani jifunze kujua namna ya kumjali mteja, royal customer, ambao hawa ndo 20% ya wateja wako wanaokupa 80% ya mapato na faida kwenye biashara yako. Wafanyabiashara wengi hawaijui hii 20% ya customer inayowapa 80% ya profit na 80% ya nani faida kwa ujumla. Sisi tunaelewana hapa hapo. Kwa hiyo ni namna ya pili. Namna ya kwanza nimekwambia kutumia kanuni ya Pareto ni kutambua 20% ya bidhaa zako zinazokupa 80% ya faida, au 20% ya huduma zako zinazokupa 80% ya faida kwenye biashara au kampuni yako. Namna ya pili nimekwambia tambua 20% ya wateja wako wanaokupa 80% ya faida. Kuna wateja wachache ambao wameshikilia biashara yako. Jua namna ya kuwekeza kwao. Wekeza, uwahudumie vizuri, wafuatilie, uwe nao karibu zaidi na utakuwa zaidi na zaidi na zaidi. Wateja hawafanani. Unaweza kuwa na wateja 10,000 kila mwezi unapata wateja 10,000, lakini ni wateja 2,000 tu ndio muhimu zaidi kwako. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Hiyo ni namna ya pili ya kutumia kanuni ya Pareto. Namna ya tatu ya kutumia kanuni ya Pareto 80/20 rule kwenye kuongeza faida kwenye biashara yako au wateja ni hii hapa. Ni kwenye shughuli unazozifanya kila siku. Kama mfanyabiashara unapoingia ofisini kuna kazi unatakiwa ufanye, si ndio? Kuna shughuli unatakiwa ufanye. Inawezekana ni kuwapigia simu wateja, inawezekana ni kutengeneza video kama mimi hapa. Hii ni moja ya majukumu yangu ya ofisini, kutengeneza content kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Inawezekana jukumu lako ni kufanya follow up kwa wateja, kuwapigia wateja waliokuahidi kwamba watanunua Jumatatu, Jumatano, watanunua tarehe fulani. Hilo inawezekana ni miongoni mwa majukumu yako. Sasa wewe unachotakiwa kufanya, uandike majukumu yote ya ofisini unayotakiwa kufanya wewe kama mfanyabiashara. Ukishayaandika, kwa mfano ukipata 10, elewa kwenye yale majukumu 10 ni majukumu mawili ndio yameshikilia 80% ya faida kwenye biashara yako. Kama hujaelewa narudia tena. Yaani namna ya tatu ya kutumia kanuni ya Pareto kwenye kuongeza faida kwenye biashara ni kwamba tambua 20% ya shughuli, taski zako zinazoweza kukupa 80% ya faida. Kwa mfano, kwenye majukumu yangu ya kila siku mimi ofisini nina majukumu ya kutengeneza content, na majukumu ya kuwapigia wateja, royal customer, na majukumu ya kufanya follow up, si tunaelewana? Lakini jukumu lingine nina jukumu la kuhakikisha kabla sijaenda ondoka, niweke mazingira sawa, wakati mwingine, si ndio, ya nyumbani. Kwa kuna vitu vya nyumbani, wakati mwingine labda Inawezekana natakiwa nifanye shughuli fulani nyumbani, labda nifanye usafi, lakini kufanya usafi mimi ni shughuli ambayo haiwezi kunipa faida kubwa kwenye biashara, si ndio? Kufanya usafi wa nani, yaani kuna mambo ambayo kama mfanyabiashara nikiyafanya napoteza muda, yana matokeo madogo, yana thamani ndogo kwenye biashara yangu. Sasa usije ukawa na majukumu mengi kwenye biashara, uko busy, lakini kumbe uko busy na majukumu ambayo hayana profit kubwa. Coach, tambua katika majukumu ulionayo ni majukumu yapi machache yanayoweza kukupa faida kubwa kwenye biashara. Tambua 80% ya shughuli zako zinazoweza kukupa 80% ya profit kwenye biashara, 80% ya mafanikio kwenye biashara yako. Andika to do list kila siku unapoingia ofisini. Katika zile to do list kama ziko 10, elewa kwamba ni mbili tu ndo zina thamani kubwa kwenye biashara yako. Sisi tunaelewana? Hayo ni majukumu ambayo huwezi ukadelegate, huwezi ukampa mwingine afanye kwa niaba yako. Unaweza ukampa mtu abrush kiatu chako, unaweza ukampa mtu afue nguo zako kama wewe ni kijana ambaye huja nani ni bachelor, si ndio? Lakini kuna vitu huwezi ukampa mtu afanye kwa niaba yako. Kuna vitu unaweza ukampa secretary wako, kuna vitu unaweza ukampa manager wako, lakini kuna vitu wewe kama mkurugenzi lazima uvifanye wewe kama wewe ili uweze kupata matokeo makubwa. Kwa hiyo namna ya tatu ya kutumia kanuni ya Pareto 80/20 rule inasema kwamba 20% ya shughuli utakazozifanya zitakupa 80% ya profit na vice versa is true. Yaani kinyume chake ni kweli. Yaani kama una majukumu 10, ukiamua kuyafanya 8, kuna 8 ukiyafanya hutapata faida yoyote ukilinganisha na ukiyafanya mawili. Hii kanuni ambayo unahitaji usikilize kwa makini ili uweze kuielewa. Kinyume na hapo, leo naweza nikawa nimekuacha leo. Lakini kama unataka kuielewa, irudie, sikiliza, sikiliza, utaelewa. Kwa hiyo kubwa katika kanuni hii ya Pareto au 80/20 rule inasema trivial many na vital few, yani machache umuhimu na mengi yasiyo na faida. Kuna wateja wachache wa muhimu na kuna wateja wengi wasio na faida. Kuna bidhaa chache zenye umuhimu, kuna bidhaa nyingi zisizo na faida. Kuna shughuli chache za muhimu na kuna shughuli nyingi zisizo na faida. Si umeelewa? Najaribu kutumia lugha nyepesi kukueleza. Yaani hii 80 au 80 20. Hii 80 ni mengi yasiyo na umuhimu, alafu ile 20 ni machache ya faida. Kuna shughuli nyingi zisizo na umuhimu, alafu kuna shughuli chache zenye faida, zenye umuhimu zaidi. Kuna bidhaa nyingi zisizo na umuhimu, kuna bidhaa chache zenye faida kubwa. Kwa jua namna ya kuitumia kanuni ya Pareto 80/20 rule, utafanikiwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu ni kanuni ambayo ina apply kwenye maisha yako kwa kiwango kikubwa. Kanuni ina apply hata kwenye knowledge. 20% ya maarifa ulionao kichwani ndio yanayokupa 80% ya mafanikio. Kwa hiyo kama shuleni ulijifunza mambo mengi, uelewe ni machache tu ndio ambayo unayatumia kwenye maisha. Yaani 20% ya knowledge ulionayo ndio itakayokupa mpenyo kwenye maisha wa 80%. Kama una watu, network ya watu, 20% ya marafiki zako ndo wanaweza kukupa 80% ya mafanikio yako au fursa. Yaani unaweza kuwa na marafiki wengi, lakini kuna marafiki wachache ukiwatambua ndo wanaweza kuwa na thamani kubwa kwako ukilinganisha na wale wengi. Kwa tambua vitu vichache, tambua watu wachache, tambua wateja wachache, tambua bidhaa chache ambazo zinakuwa ni chache lakini ndio muhimu zaidi, lakini uachane na vingi visivyo na faida. Visikufanye, visikudistract, visikupotezee muda. Kwa sababu usipojua kuitumia hii kanuni utapoteza muda kwa wateja ambao si wa muhimu. Usipojua kuitumia kanuni ya Pareto utapoteza muda kutangaza bidhaa ambazo hazina faida kubwa. Kuna bidhaa hata ukizitangaza vipi watu hawawezi kununua, lakini kuna bidhaa unahitaji juhudi kidogo tu kutangaza, vup, unapata mauzo makubwa. Sisi tumeelewana eh? Hivi ndivyo namna ya kutumia 80/20 rule au Pareto Principle katika biashara. Lakini kama nilivyokuambia, hii kanuni ina apply kwenye maeneo mengi. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Mimi ni mwandishi wa vitabu vinne. Kitabu changu cha kwanza ni hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kitabu kitakupa mbinu za kuweka akiba, jinsi ya kujenga nidhamu ya fedha pia, jinsi ya kujenga nidhamu ya kutumia pesa zako na jinsi ya kujenga nidhamu ya kutunza pesa zako. Kitakueleza pia sehemu sahihi za kuweka akiba. Usiweke akiba sehemu ambako haiongezeki thamani kama benki. Weka pesa yako akiba sehemu kama UTT. Unaweza kuweka akiba pia kwa kununua hati fungani za serikali. Hayo yote nimeeleza humu. Lakini pia nimeeleza, nina kitabu changu kingine kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kitabu kitakupa mbinu zote unazohitaji kuzijua ili kuanzisha biashara itakayokwenda kufanikiwa. Kitabu changu cha tatu na cha nne sina hapa leo, lakini vipo. Kitabu cha tatu kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaeleza mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Hiko kitabu kinaeleza kwamba mafanikio yanaanzia kichwani. Kitabu changu cha nne kinaitwa Akili ya Fedha. Kitabu kinaeleza mbinu za kutoka kwenye umaskini na kujenga utajiri. Asante sana bwana. Unaweza kwa subscribe kama nilivyokuambia ili uwe kwanza kupata taarifa. Usiache kusubscribe tafadhali, kwa sababu haya ndo maeneo ya muhimu unayotakiwa kufuatilia ili uweze kukua kiuchumi. Lakini pia kama unavyoona bwana, hapa niko dukani kwetu, tuna duka la vitabu ambalo hili ni duka ambalo litakuwezesha kupata vitabu vya fedha, vya biashara na mafanikio. Tuna vitabu vya Kiswahili kama unavyoviona upande wa huku, Vya waandishi wengine, lakini pia tuna vitabu vya Kiingereza kama unavyoviona upande huku, vile bora kabisa duniani kama Rich Dad Poor Dad, Seven Habits of Highly Effective People. Kuna kitabu kama kia cha Psychology of Money, kuna Richest Man in Babylon na vingine vingi. Kupata vitabu vyangu au vitabu vya hapa dukani kwetu, duka kwa sasa liko Survey karibu na Mlimani City, tunafungua saa 3 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Kupata vitabu hivyo, wasiliana nami kwa namba za simu 0744 12 66 40. Lakini kwenye caption hapa ya YouTube utaona namba nyingine ya dukani kwetu. Asante sana bwana, nifuatie kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene, hasa Instagram Victor Mwambene, Facebook Victor Mwambene na TikTok Victor Mwambene. Asante, hadi wakati mwingine.